Mimi ninachoweza kusema najisikia furaha kupata kutetea kombe mara pili, kwa sababu nafasi hizi ni chache sana kwa mchezaji kuweza kutetea kombe mara pili. Asante. Mimi ninachowaambia tu wapenzi wote wa Azam watarajia mambo makubwa, kwa sababu kama unavyoangalia tumepata mwalimu mpya kaja sasa hivi, ila waendelee kutuvumilia tu, kwa sababu mwalimu ana falsafa zake na huu ni mpira, mchezaji anahitaji kuzoea falsafa kidogo kidogo, haitakuwa kama kitu miujiza tu kuja kwa mwalimu sema ndio tutafanya kitu kipi. Ila kama Azam sasa tunajipanga, lengo letu kufanya vizuri. Ndio, bingwa mtetezi siku zote uingie ukiwa na malengo ya kutetea kombe lako. Hamna timu hata moja nadhani kuja katika mashindano kusema imekuja kushiriki. Huu ni mpira, kila timu inataka kombe, na sisi kama Azam tulikuwa tuna matumaini yetu kutetea taji letu. Kwanza ninachoweza kusema Kagere ni mchezaji mzuri, ila tu ukiangalia mpira wa Tanzania tunapenda kutrend. Usiseme tu Kagere ni mchezaji mzuri, forward wote wa Simba waliopangwa leo umeona wapinzani wameonyesha ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo kama beki unatakiwa nawe utumie mbinu zako, janja yako, hakikisha unamdhibiti striker wote aliokuja katika mchezo, alete madhara katika goli lenu.
Matokeo ambayo yashapita unakuwa unakosea, sababu mchezo wa mpira siku zote ni mchezo wa makosa. Na kama leo kiukweli tumejitahidi sana kudominate game, na bahati mbaya game mwishoni wenzetu wamepata chance, wameweza kuitumia, ndio ambayo imetuzuru.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.